Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka amewaagiza watumishi wapya wa idara ya ardhi waliohamishiwa katika mkoa wa Dodoma kufanya kazi kwa bidii kwa kuhakikisha wanatatua changamoto za ardhi zinazowakabili wananchi badala ya kuwa chanzo cha matatizo. Tuungane na mwandishi wetu Rabia Mensho.
Mheshimiwa Mtaka ametoa maagizo hayo leo alipokuwa akizungumza na watumishi hao katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, kikao kilichohusisha watumishi wapya wa idara ya ardhi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma.
Wote tulioko humu, Mungu ameshatimiza wajibu wake. Yaani mimi Mungu alishatimiza wajibu wa Mheshimiwa Rais kuniona akaniteua. Amebaki shetani nifanye upumbavu anifukuze. The same apply kwa ninyi wote mlioko humu ambao ni watumishi wa umma. Kwani wewe una deni gani na Mungu? Alishakubariki ukaajiriwa. Kashinde babaraga, kunywa pombe, njoo asubuhi na pombe zako, tukana Mafuru, Mafuru akufukuze. Period. Umefika hapa Dodoma, umekuwa bushiroya mwenyewe. Ni vizuri sana hili jambo watumishi wenzangu tukumbushane, na kikubwa tu protect professionalism. Tusifedheheshe utaalamu wetu.
Mkurugenzi wa jiji la Dodoma Bwana Joseph Constantine Mafuru amewataka watumishi hao kuepuka kutoa majibu yanayoumiza mioyo ya wananchi kutokana na uzembe unayofanywa kwa makusudi.
Unapokuwa kwenye ofisi ya umma, kwenye dawati lile ambalo umekabidhiwa na serikali, we ni kimbilio la watu. Kwa hiyo watu wanapokurupuka saa 11 asubuhi, saa 12, anakwenda sehemu kupata huduma akiamini kwamba nikikutana na Maduhu swala langu limekwisha, hati yangu nimepata, naendelea na shughuli nyingine ya uzalishaji. Inapokwenda sasa kinyume na pale, nimetoka Kikombo, nimewahi basi la kwanza, nimefika ofisini saa 1:30, nakutana na afisa, anijibu sentensi moja tu kwamba faili halionekani. Ile moyo wangu unajikunja sana.
Mwananchi akicheleweshwa kupata majibu ya shida yake kwa kitu anachokiona yeye ni rahisi, atasema nimedhulumiwa ardhi yangu. Mwananchi ambayo hakuombwa hata maelezo ya jumla, amefika amekusalimia, ambaye swala lako tumeshaliona. Mwananchi kutokusikilizwa kwake, hiyo ni dhuluma.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri amewataka watumishi hao kuepukana na vishawishi vya kupokea rushwa.
Lakini mara zingine inafedhehesha sana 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 mtumishi wa umma kurubuniwa na kufumbwa macho katika mambo ya wazi kabisa kwa karushwa ka 100,000, ka 200,000. Mshaweka utaratibu wa kuonyesha watu viwanja, sio ni Alhamisi, sio ni Jumatano. Siku hiyo inafika tena mteja tena achangie mafuta, wakati ni utaratibu wa ofisi. Sasa mengine haya ni mazingira ya nenda rudi, control number fanya hivi ili watu wafanye nini? Mtu akitoa chochote control number inapatikana kwa haraka tu. Sasa mimi niwaombe sana tuwe maajenti wa kupambana na rushwa kwenye maofisi.
Kwenye ile migogoro tuliyoweka kwamba funguka kwa mkuu wa mkoa zero migogoro mkoa wa Dodoma, tuliwapokea wananchi karibu 3800, lakini tulirekodi migogoro karibu 2800. Lakini mpaka sasa tunavyoongea ambayo imetatuliwa kabisa kama 1190.
Baadhi ya watumishi hao wakitoa ahadi yao mbele ya mkuu wa mkoa wameahidi kutekeleza kwa ufanisi majukumu yao.
Kwa hivyo kuna mimi nitatoa taaluma yangu kama inavyotakiwa kwa kufuata sheria na misingi na kanuni za kazi, na kikubwa naomba ushirikiano kwa wenzangu ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Naahidi mbele ya kikao hichi na serikali yangu tukufu kwamba nitakuwa mwadilifu, nitafanya kazi yangu kwa uwerevu kama nilivyoajiriwa na kama nilivyopewa maelekezo yote ya serikali.
Watumishi 10 wa idara ya ardhi wamehamishiwa mkoani Dodoma ikiwa ni hatua ya kuziba mwanya ulioachwa na watumishi katika idara hiyo waliohamishiwa maeneo mbalimbali nchini. Rabia Meni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.